Eh, mwana. Ah, fresh ndakucheki basi mida. Fuatilia. Yeah.
Samahani kaka. Habari yako kaka?
Safi kwema.
Natumai wewe ni mwenyeji maeneo haya eti?
Hapana, sio mwenyeji sana.
Samahani, kuna kijana nilikuwa namtafuta,
Anaitwa nani?
ni mwembamba hivi, mrefu kidogo, niseme ni maji ya kunde fulani hivi.
Anaitwa nani?
Huyu kijana anaitwa Faisal.
Faisal.
Fahamu?
Hapana, siwezi kumfahamu.
Okay. Sasa sijui utanisaidiaje, maana kama nilivyokuambia mimi ni mgeni maeneo haya.
Labda cha kukusaidia, hii njia ambayo nimetoka kuna magenge hapa, afu kuna mgundo wa bodaboda. Kwa hiyo nadhani ukiulizia pale unaweza ukampata.
Huku.
Eh.
Okay, sawa. Kwa hiyo hivi unaelekea?
Ah, huko kuna mshikaji ambaye namfuata.
Oh. Ah, nikajua labda unaweza ukanipa company hivi ukanisaidia kumtafuta huyo kijana.
La, hapana, nitakuongopea. Wewe ukifika tu magengeni ukimuulizia unampata. Ila mimi sio mwenyeji sana huko.
Aya, nashukuru, asante.
Ah.
Mama,
Binti yangu, malkia wangu,
najua unashangazwa na ujio wangu leo na pia kuja peke yangu, lakini nimekuja kukupa taarifa kuwa yule kijana Swahibu naona ananishinda, amekuwa mgumu sana mama. Naomba unisaidie.
Binti yangu,
Mama.
malkia wangu, hupaswi kukata tamaa. Tambua yule ni mwanadamu, ni tofauti na wewe. Wewe una nguvu dhidi yake, haiwezekani akushinde. Hivi unataka kuniambia huna uchungu na kifo cha baba yako? Unatakiwa kupambana, binti yangu, na sio kukata tamaa. Tambua ushindi ni jitihada. Utakapofanya jitihada ndipo utakaposhinda, na sio kukata tamaa. Binti yangu Malkia,
Mama.
unatakiwa kumshinda yule mwanadamu na sio kushindwa wewe. Ina maana unataka kuniambia huna uchungu na kifo cha baba yako?
Hapana mama.
Pambana, hakikisha unapambana. Jitihada ndio ushindi wa kile unachokipambania. Unatakiwa kuwa na juhudi na mapambano haya.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitarudi tena kuifanya. Nikiona inanishinda nitarudi mapema sana. Asante kwa ushauri mama.
Sawa binti yangu, lakini kumbuka, hupaswi kukata tamaa kirahisi.
Mama, kuna tatizo kwani?
Hivyo kwa nini unapenda kuzurura sana?
Sijaelewa kwa nini?
Unapenda sana kuzurura, yani unazurura. Unajua unazurura? Kama wale mbuzi ambaye hawana mchunga. Ndo wewe.
Mama, natoka kazini. Eh? Kosa langu liko wapi?
Kwa ndo unavidanganya natoka kazini. Sawa? Natoka kazini. Yaani mtoto unazurura, unajua unazurura? Kama vile ulikula miguu ya kuku. Na wala sikukuchanjia mimi. Kwa sababu nilikuchanjia na ndio maana unazurura ovyo. Lakini wewe unazurura kiasi kwamba mpaka unanikera. Mtoto gani usiosikia?
Kwa mama, kwenda kazini ni kosa? Nakwambia natoka kazini. Sina nielewa.
Naomba nisikilize. Maana tunasema kwamba unatoka kazini, unatoka kazini. Sawa? Wewe huna cha kutoka kazini ila wewe unazurura sana mpaka mimi unanikera. Sasa huko kuzurura kwako, unakozurura huko bila mpangilio, siku ya kurudi hapa usiku humu ndani hutoingia.
Mama, ukiona nimerudi nyumbani usiku, ujue kazi zimebana.
Nimesema hivi. Hivyo unavozurura paka, yani unavozurura hivyo, siku ya kunirudia hapa usiku humu ndani hutoingia. Juzi umerudi usiku na jana vile vile umerudi usiku. Sasa siku nyingine nirudie usiku kama humu ndani utaingia.
Ah, sawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi, eti habari.
Freshi.
Kama hadi kolera umekuwa adimu siku hizi, haonekani gereji.
Ah, ndugu yangu, si unajua ndugu yangu gereji nyingi ilipokuwa pagumu baba. Kwa hiyo one time moja ni lazima ile ujiongeze, maana sipo kutegemea tu sehemu moja. Mwenyewe unaelewa tu hali jinsi ilivyokuwa ngumu ndugu yangu.
Da, kweli mwanangu, sawa mgumu kishenzi.
Wewe umaarufu wote mimi nilikuwa nao, jina lote nilikuwa nao, lakini one time moja mpaka msoso wa mchana mimi unanipita ndugu yangu. Eh?
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Ndio. Cha kufanya sasa pale gereji pale kuna zile study zile nini scraper nini vichuma vya kavu vile.
Vyuma.
Vyuma vile. One time moja tunachukua tu tunapeleka scraper na sisi tunapima najiongeza napata tena hela kula ndugu yangu.
Lakini tutakuwa nusu wizi wewe ndugu yangu.
Wizi?
Nusu wizi.
Ndugu yangu hapa mjini unajua afu kila mtu kaja na nauli yake. Shaisoma hilo. Sasa wewe ndugu yangu ukikaa hivyo unakuwa kama mtoto wa mama unafeli mzee.
Ah, ndugu yangu. Unanitukana sasa, mimi nitakuwaje mtoto wa mama?
Wewe vipi rafiki yangu nawe?
Mimi sijazoea mambo lakini haya. Sawa, tuone itakuwaje.
Wewe unazingua, sio tuone. Angalia shughuli yako. Wewe kama hujazoea usije kuwa mtoto wa mama. Twende tukachukue zaga zile.
Kwanza na sasa hivi.
Unataka kulemba mwandiko tena? Twenzetu. Wewe vipi?
Latifa,
Be mama.
binti yangu, ninakutuma uende duniani ukamsaidie mdogo wako, maana ameshakata tamaa. Hivyo nenda ukamsaidie. Kazi niliyomtuma ameshaifanikisha, bado kidogo tu aweze kuimalizia. Hivyo nenda ukamsaidie muweze kurudi na ushindi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi nikutakie kila la heri, uwe na safari njema.
Sawa mama.
Malkia, mama amenituma kwako na ameniagiza kwamba usichoke. Naomba usichoke, maana wakati unafika sasa.
Lakini dada, mimi nimeshachoka. Mpaka unaniona nimekaa hapa, inamaanisha nimeshachoka. Basi jaribu hata kumwambia mama atume mtu mwingine afanye hii kazi. Mimi nimeshachoka, naona inanishinda.
Hapana, haina haja ya kuchoka. Pia hata hilo unaloniagiza talifanyia kazi, nitamwambia mama.
Mwambie.
Unajua ni muda mrefu sana nina ukaribu na wewe. Sisi ni marafiki wa muda mrefu sana. Nadhani walitambua hilo. Ila katika urafiki wetu haujawahi kunipeleka nyumbani kwako kwenda kuwafahamu wazazi wako, wala mimi pia sijakupeleka nyumbani kwenda kuona wazazi wangu.
Nyumbani kwetu?
Yeah.
Sawa. Sio wazo baya au sio ombi baya, ila na mimi nilikuwa na ombi katika hilo ombi lako.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba unipe muda kidogo, alafu nitakupeleka.
Haina shida. Haina shida hiyo.
Basi sawa, nitakupeleka.
Nashukuru kwa hilo.
Mama,
Binti yangu mrembo,
leo nina furaha kubwa sana mama yangu.
Furaha ipi hiyo?
Mama, nimempata yule kijana Swahibu na ninakaribia kumleta mama. Na imani una furaha kubwa sana mama yangu leo. Hakika nimetimiza ndoto zako.
Binti yangu mrembo.
Mama,
umenifurahisha sana katika moyo wangu. Nimefurahi mno. Hata baba yako huko alipo ana matumaini na sisi. Kazi nzuri.
Asante mama. Hii Wangu mama, na hii pia ni kazi yangu. Hakika sitaishia hapa mama yangu. Ninahakikisha nitamleta katika himaya yetu ili utimize lengo lako mama.
Nitafurahi zaidi endapo utafika na Swahili hapa.
Sawa mama, acha niende nikaimalizia kazi yangu chache sana iliyobakia.
Vizuri sana binti yangu, ninafurahia jitihada zako, nimefurahi sana. Jitahidi sana asije akaleta tena mbinu za kibinadamu. Hakikisha unamkamata sawa sawa, unamleta kwenye himaya hii.
Asante mama.
Nikutakia safari njema ya kumleta.
Asante mama.
Nimefurahi sana katika nafsi yangu. Moyo wangu umekuwa mpana mithili ya bahari.